Matukio ya kupotea, kushambuliwa, kuteswa na kuuawa kwa baadhi ya watu wakiwemo wanahabari, wanasiasa na wasanii sasa yamekabidhiwa mahakamani baada ya mamlaka zenye dhamana ya upelelezi kushindwa kutoa taarifa za upelelezi wa matukio hayo. Matukio hayo yamefikishwa mahakamani na mwanahabari ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu Luqman Maloto aliyefungua shauri la maombi ya jinai Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam dhidi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Katika shauri hilo namba 5 la mwaka 2023, Maloto pamoja na mambo mengine anaiomba mahakama hiyo itamke DCI anawajibika kwa maisha ya watu aliyowataja ambao wamo waliopotea, walioshambuliwa na kuteswa na waliouawa, kwa kuwa wajibu wake ni kulinda maisha ya Watanzania. Maloto amewataja waathirika hao ni pamoja na mwanahabari Azory Gwanda na wanasiasa Beni Saanane, Simoni Kaguye, Danieli Johni, Tundu Lissu, Mdude Mpaluka Nyagali maarufu kama Mdude, Leopodi Lwajebe, Akwilina Akwilini, Ibrahimu Mshana maarufu kama Roma Mkatoliki na Aleni Kiluvya. Taarifa hiyo imeripotiwa na vyombo vingi vya habari ikiwemo gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa Instagram.